Atahitajika kupumzika kidogo, maybe anawekwa zile drips na kushughulikiwa na vifaa hizi. Tumeonelea sisi kama Summer Health tuko wengi, lakini ile team tumeona represent iko hapa na ndio tubarikiwe pamoja. Vile vile tungetaka kuguza roho yako, manake he kiugo ugaga kaingĩ gĩkandathima mũno atĩ maguta marĩa mũndũ atĩĩte nĩ mamũrathimaga. Ithuĩ ta Summer Health nĩ tũtambũrĩte maguta maku tondũ na nĩkĩo tũrenda kuga nĩ tũkwenda kũrathimwo hamwe na kanitha ũyũ rĩrĩa mũranjĩrĩria thibitarĩ ĩyo, maũndũ marĩa mũgũkorwo mũkĩenda hau mbere, mandagĩtarĩ marĩa me gũkũ akina Dr. Philip Samata na ũrĩa ũngĩ wa Equity Afya mũtumia wa nene, they are our good friends. Kĩrĩa mũngĩkorwo mũkĩbatara tũnyitanĩre na ithuĩ, either kanitha ĩna mbia kana ndĩrĩ, ithuĩ ta Summer Health nĩ tũkũrũgama.
Amen. Wow.
Hau hangĩ ha mũico tondũ mathaa nĩ manini, indo ici twaheana haha nĩ gĩtanda na twĩna kĩndũ twĩtaga fetal Doppler. Ĩno ĩteithagĩrĩria kũrora mathĩna marĩa me mwĩrĩ thĩinĩ, mostly ta mũtumia ena nda. Macini ĩno ĩhũthĩkaga kũrora fetus kana kana ke thĩinĩ wa nda. Macini ĩno ĩngĩ nayo ĩhũthĩkaga tũmĩtaga nebulizer. Ndwĩthagĩra nyingĩ mũndũ nĩ ahingarĩte. Macini ĩno ĩhũthĩkaga gũtheria bara ĩyo ya rĩera. Na on my personal capacity, Bishop Ben, na tondũ nĩ tũkoretwo mathibitarĩ, nĩ tũĩ maũndũ marĩa andũ mahĩtũkagĩra, nĩ tũĩ mũrimũ wa kana condition ya blood pressure na condition ya mũrimũ wa cukari. Those are the main issues irathumbũra andũ aingĩ mũno, tondũ ndĩna mana tũngĩambia gũthima andũ haha, utakuta kuna mtu pressure yake iko juu ama iko chini, utakuta mtu sukari yake iko juu ama iko chini. Na ndio sababu mtu akiingia hospitali, kitu ya kwanza daktari anaangalianga sukari na anaangalia pressure. Kwa hivyo zile vifaa hutumika katika vipimo hizo ni vifaa muhimu sana katika hospitali. Na kwa sababu tunaanzisha hospitali, mimi on my own capacity nitaletea areas the one of the most modernized machine ya BP machine ambayo iko na uwezo wa kupima,
Amen.
itaweza kuweka memory ama ukipima watu 60, hiyo machine itaweza kuweka hiyo record. Vile vile hiyo machine ni tofauti na zingine, manake it is one of the most modernized, the best in the market. Itakuwa inasaidia daktari mwenye atahusika katika hiyo hospitali kuangalia matibabu na hata kuweka the initials. Mwisho, ugonjwa wa sukari. Ugonjwa wa sukari ni ugonjwa mwingine hatari sana. Kwa hivyo kuzuia ama kugharamia hiyo, mimi on my own capacity bado nitapatia areas mashine nyingine ya blood sugar.
Amen.
Hiyo machine ya blood sugar na nimpatie yule daktari yako hapo anajua umuhimu. Hiyo mashine hutumika na strips. Strips ni hizo vifaa ya kupima sukari. Kwa hivyo nitampatia strips capacity ya kupima watu 500 for free. Thank you.
Wow. Nyamũ nĩ ndĩku. Wĩna ihu wĩ sawa. Gũkũ for now. Wĩ safe. Macini ĩkĩrĩ haha. Ona thibitarĩ ĩtarĩ ndĩku tũngĩgũthimĩra gũkũ thĩinĩ. Ũrĩrĩ wĩ haha. Si medical department mkuje tupokee hizi vitu. Alafu kuja utupatie namba yenu ya simu Summer Health.
Asante.
Tupatieni na mtu yoyote tafadhali. Kama unatutazama na ungependa kununua vifaa vya hospitali, chukua hii namba haraka.
Namba yetu ya simu ni 0793 0793 720 752, 0793 720 752. Na kwa dakika moja tu, my Lord Bishop, ningeomba tu My boss juu ako hapa asalimiane. Unajua ni vizuri boss yangu akiongea wa mwisho anaweza sema niongezewe mshahara ama namna gani?
Ama usikie tukipewa kitanda ingine, wewe hujui.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Marĩtwa nĩ Wangari wa Kariũki, no ti Kariũki ũyũ. Kariũki wa Mĩcuki. We are proud and we are glad to be here. Kuma rĩrĩa twokire last year, I think it was Reverend Joy birthday. Nĩ tũikarĩte tũtarĩ agũrũki, tũtihiana kũgũrũka. As in we are blessed. Eh? And we also feel blessed being in the church. Na nĩ ngũcokia ngatho mũno. Kariũki nĩ aria, nĩwe our spokesman. Asante sana.
Wow, situpigia watu hawa makofi mazuri. Sasa si mnaona Elias na Ken wa Mr. Charles ndio wametuchelewesha kuweka design, kwa sababu tumegojea design kutoka kwa Ken. Inakuja lini? Huyu mwana ni muruwaru. Kuja tu test kitanda na wewe. Kuja. Ni wewe una test. Unaona mpaka umesahau. Mwana utaigua wega. Kuja. Lala hapa. Panda hapo, lala. Lala. Kuna tofauti ya kulala na kuendesha. Lala hapo Elias. Lala hapo. Wewe ni mgonjwa. Haya. Nani Tosu na Gatudu, simkuje mumuone hospitali. Na mumletee kitu. Kujeni mumuone. Sasa ameinuliwa. Daktari, pima Elias kama ako na wazimu.
Hii ni fetal Doppler, lakini sasa fetal Doppler inaangalia kama
Ako na mimba.
inaangalia
Mguse tu, mgusishe tu kwa tumbo tu.
Fetal Doppler inaangalianga heartbeat za mtoto, but at least hana. Ama tuangalie. Ha?
Angalie tu. Tusikie. Guzisha tu mahali na guzisha, utasikia managu.
Aya, hiyo inaangalia heartbeat za mtoto. So for antenatal mothers wataweza kuhudumiwa vizuri.
Yes.
Unaweza ona heartbeat ziko normal ama ziko abnormal za mtoto kama umelazwa. Hii kitanda iko na drip stand. Drip stand hapa ndio daktari atahang dawa ziende kwa mgonjwa. Unfortunately hatuna dawa, tutahang dawa hapa alafu ziende kwa mgonjwa. Kama ako na asthma ndio tutatumia nebulizer. Naweza toanisha. Tutatumia nebulizer. Hii ni nebulizer machine, inasaidia sana watu wenye wako na asthma. Nebulizer machine, at least daktari ako hapa, asanti. Ndio ina nebulize mgonjwa.
Na mtu anakaanga akikatakata watu.
Sasa inawekwa hivyo. Alafu sasa machine yenyewe unaweka dawa kwa machine. Inatoa in terms of vapor, inatumia stima. Unaweka dawa hapa ndani, alafu inayeyua hiyo dawa in terms of vapor, inafikia mgonjwa.
Wow.
Kama ako na asthma ina unblock.
Inatoa.
Ikisha unblock mgonjwa anakuwa sawa. So at least anaweza fanya the vitals.
Amen. Tuwapigie makofi mazuri na utagonjeka katika jina la Yesu. Alafu watatusaidia pia mashini moja ya kuhesabu ndevu.
Sawa sawa.
Si tuwapigie makofi mazuri. So thank you so much our medical department kwa sababu sama mmetufanya vizuri. You have also encouraged us to come and look what more you have in terms of the modernity of our hospital, sababu sisi tutakuwa na a very modern hospital kwa sababu ya wazazi wetu ambao wamekaa hapa, hatutaki wawe wanasumbuka na mambo ya health. Si tuwapatie baraka, tuwaelekeze mikono, tuwabariki. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya hawa watu kutoka Summer Health Medical Supplies Ambao Mungu wetu wamekumbuka maono tulio nayo, na katika udogo ama ukubwa wao wakapata kitu cha kutuletea na kuchochea kile ambacho kilicho ndani yetu kuhusu hospitali yetu. Tunaomba uwabariki, tunaomba uwaneemeshe na familia zao, watendee makuu na usiwasahau. Bariki kazi wanayoifanya katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Semeni wabarikiwe. May God bless you. Asanteni. Vijana wetu wataiondoa, watatuwekea pale, alafu itawekwa vizuri baada ya ibada kule kwa store zetu, kabla ama itawekwa pale kwa container ya hospitali katika jina la Yesu Kristo. Simpigie Mrs. Kariuki makofi mengine. Eni. Ni mwana kwiaria ni kwega riu ndongererwo nginya indo cia modern. Riu ritonya guku gukurora uguo twakwira cukari waku ni kilo cigana na pressure yaku twakwira kana no ihurie tairi ya ngari. No nginya andu magire githĩ ũcio tiguo ũndũ ũrĩa mwega kũrora andũ arĩa ũtungataga nĩguo ũndũ ũrĩa mwega. Ngai mwega, Ngai witũ amarathime. Ushers, mnaweza ondoa hii sasa, mtaiweka vizuri hii kitanda, alafu Mungu wetu atatubariki. Ndamwĩrire mũtige kũmaka, Ngai witũ nĩarĩũkaga gwĩka atĩa? Gũtũrora na gũtũteithia. Tuko na mashini hapa ambayo nataka niipatiane sasa. Nimebakisha mambo mawili alafu niwaletee neno la Mungu. Hata leo mnatokea mapema vile tu mlitokea Sunday. Sunday mlitokea saa 10. Mnatokea mapema. Si hata Sunday mlitokea saa 10 Naomi wa Pastor Frank. Hata leo mnatokea mapema kitu 5:22. Hapa tuko na mashini na mnaona hapa chini kuna ingine. Kuna mama ambaye alikuwa mgonjwa na tukasema tutamuempower. Akasema tumtafutie hii mashini, zile pesa tulikuwa nazo. Hii mashini mnaona hapa ni ya kutengeneza ice cream na ice cubes. Na yeye anajua hiyo kazi na ameifanya. Na kwa hivyo huyo mama ako wapi? Kuja uka. Ipeleke tu hapo, peleka hapo chini. Haya. Ameciria nginya ĩyo ĩ mbere nĩ ya thibitarĩ. Ni sawa, iwekeni hapa niteremke. Tukasema tutaempower huyu mama na tukamnunulia hii mashini. Atakuwa anatengeneza ice cream, anauzia wale huuza, na ice cubes atakuwa anauzia watu. Na kwa sababu sasa mnajua alifanywa surgery, mashini iko hapa. Nino wendaga Mũrigo ni ũyũ.
Nĩ ũyũ.
Sasa Elias alishughulika na tukapata hii mashini na freezer yake. Nini iko hapa Elias? Hii ni nini? Oh, ni ingredients. Unapanga watu siku hizi haki. Na kwa hivyo tunataka tukubarikie hii mashini uende ukafanya kazi. Utonge, ugie kiria giothe ungienda kugia na ndukanathine ringi thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kuga ũrĩa ũĩ gwĩka. Kũrĩ andũ angĩ maugaga o magũrĩre no matiũĩ ũrĩa ũyũ araugire ũndũ ũrĩa oĩ gwĩka. Rĩu kanitha ĩno nĩ arĩtwendagĩrio na ithuĩ ice cream. Kana wambe ũtũthondekere cia gũtũhe nĩgetha tũkũinamĩrie. Ĩni, wĩ mũkenu? Ndũkenagĩrwo microphone ũcokerie andũ aya ngatho tondũ nĩo makũruta thĩna-inĩ. Reke ũreherwo nĩ Kajana. Kajana, no ũrathoma?
Bwana asifiwe kanitha.
Amen.
Wa mbere nĩ ngatho ngũcokia nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ njĩkĩtwo. Bishofu, nĩ ngatho ngũgũcokia na ndĩrarigwo ũrĩa ingiuga na ũrĩa ingĩka. Niĩ nĩ ngenete mũno na ngahotwo nĩ wendo ũcio. Bishofu witũ, reke ngwĩre, niĩ nĩ ndũrĩte njoketie ngatho. Ndũrĩte ndĩrirĩrie macini ĩyo kuma 1987 nĩguo nderirĩrie macini ĩno, na Ngai nĩ anginyanĩria o ta ũrĩa anaheirwo kana arĩ mũkũrũ.
Ona niĩ ndarathimwo ndĩrĩ o mũkũrũ. Niĩ Bishop witũ nĩ ngatho ingĩcokia, tondũ kuma rĩ mũthenya ũrĩa ndarũgamĩte haha mweri 27, andũ nĩ mahũrĩte mbara nyingĩ makaiga nĩ kwĩrwarithia nderwarithĩtie. Ndĩrateithio nĩkĩ? Niĩ ti niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũteithio, no Ngai thome ũrĩa aiga nĩ ekũgerera, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũũria. Niĩ Bishop witũ, ona ciana iria ndakwĩte nĩ cigũthoma, cikahũrwo, cikerwo citigũthoma, megũikara me kĩndũ hatarĩ. Niĩ nĩ ingĩcokia ngatho, ona mwana ũrĩa aigĩte nĩ egũthoma atuĩke mũtwari wa ndege, nĩ ekĩte wega na gaka nĩ karatathi gake. Araigire wona ahĩtũka ekwenda ũmũtware mũrĩmo kũrĩ arata aku, athomere university ciana kũu.
Haya. Yo.
Niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga, no njokirie ngatho.
Wow. Kijana wake anagonga A tupu. Eh? Eh? Na B, Kiswahili anagonga B plus. Eh? Ona kindu aremwo ni kurima agriculture. Na tutirenda arime, turenda atuike pilot. Huyo si tulisema tutamlipia shule wakirudi. Bas, huyo atasoma na hiyo pilot anataka na mũrĩmo ũcio arenda gũthiĩ. Haya. Ona ũyũ kwao nĩ haha thutha na athomeire university cia UK. Rĩu mwĩre erutanĩrie.
Nĩwe kwĩrutanĩria. Elias, nĩ ngatho ingĩgũcokeria nĩ ũndũ mĩamũhe ũrĩa ũhang'ĩire. Bishop, nĩ ingĩenda wĩte ciana icio haha ũcihoere nĩgetha nĩ megwĩka kĩgerio tamu ĩno ĩngĩ, nĩgetha Ngai amateithie.
Wako wapi hao vijana? Akina pilot. Wow. Na hawa vijana tumesort school fees yao yote mpaka form 4, hawataulizwa swali. Kazi yao tu ni kwenda na kusoma, si ndio? Unaona leo mpaka mna smile. Salimia watu, mwambie sasa utakuwa.
Praise God. Kwa majina ni Samuel, nimeokoka. Kitu naweza sema ni asanti for helping my mom wakati alikuwa na shida, na hiyo dream niko nayo kuwa pilot. Nitaendelea kusoma, ni work hard ili nisaidie wazazi, alafu nisha kuwa pilot, God willing, nitarudi niseme Bishop asante kwa sababu
Utarudi kusema asante ama unibebe inioyo? Unasikiaje wewe sasa? Wewe ndio ulikuwa umestuka tutaacha shule.
Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Eric. Mi ndashukuru tu. Nisemea tu ni asante jebe mlituokolea. Ya tuko pazuri.
Ati amko pazuri. Wewe kwanza unakaa kukula ice cream zote wewe.
Praise God. Amarĩtwa njĩtagwo Mose. Hakwa nĩ gũcokia ngatho gũteithĩrĩria mami hau. Ĩĩ. Bishop ũrathimwo.
Gũteithĩrĩria mami hau. You know, this is the happiness of serving humanity. Because it is only compassion that can bring out the true happiness from someone. Hawa vijana si mnakumbuka walikuwa wamestuka sana wakati walikuja hapa. Mutikamake, kuhurwo nĩ kũhũranagwo, kwario nĩ kwaragio, no ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩa gũgũteithia, gũtirĩ mũndũ mwĩra ndagatonye thome ũrĩa, na gũtirĩ kĩrathimo kĩa mũndũ gĩkaingĩra thome wa kwene. Amen. Haya, kujeni hapo, mshike hizo mashini niwaombee. Kesho by jioni mtakuwa na ma ice cream mengi sana. Naona rake na moni huyu. Amen. Situwaelekeze mikono. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ na ciana ciake, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũrĩkĩtie kũmaririkana Na guoko gwaku gwatha gũgathiĩ igũrũ rĩao. Kĩrĩa atũire erirĩirie kuma arĩ mũirĩtu, Ngai witũ ndũnareka ũkũrũ ũmũhinyĩrĩrie atakĩonete na maitho. Nĩma mũkwĩhoki ndoragĩra. Nĩngwenda Mwathani kũmarathimĩra indo ici, nyũmba ĩyo marathiĩ kũhingũra nĩgetha marutagĩre wĩra, makendia na makanengera angĩ makendie. Ngai witũ ndahoya ũromerathimĩra, makinyĩrie tha ciaku no makinyĩrie ũtugi waku, nĩgetha ũmariganĩrithie ruo, gĩconoko, gĩcambio ona kuorotwo. Ngai witũ makinyĩrie ũtugi waku. Ciana ici ciake twacirathĩra nĩ igatuĩka kĩu cionaga na ciugaga, nĩ ikonia mami wao ũtugi matukũ-inĩ make ma ũkũrũ. Ndege icio marerĩria kũmbũkia ciũmbĩtwo nĩ andũ na itwarithagio nĩ andũ. Ngai witũ rĩrĩa ũkamakinyia hau, ũira ũcio ũkarutwo haha, nĩ tũgagũtĩa tondũ mĩario ĩyo yarĩirio kĩgongona-inĩ gĩaku. Rĩu nĩ twakĩmarathima in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Sasa muende mfanye kazi na mbarikiwe sasa, si ndio? Amen. Ngai arathime wĩra wa moko maku na ndũkanage in Jesus name. Pilot, utaziendesha katika jina la Yesu. Amen. Haya, patia mama microphone. Ndakwĩra mũndũ akũrathimwo agĩa nginya nyĩmbo, ena rwĩmbo.
Ngai wa Isiraeli thũria ithueno rĩrĩa aithũririo itho ya Akani nyũmba ya Isiraeli rĩrĩa yaninagwo. Tacũthĩrĩria wone mbara ĩno nĩ nene, eterera ita rĩtagwo gwaku, kaĩ ngome gũtũraninaga andũ aku. Nĩnjũĩ ndũngĩithwo marĩa mekagwo thĩ, no nawe woigire ndũgeragie mũndũ. Isiraeli magerio nowe weyoneire. Ngai wa Isiraeli rĩũya ithueno torĩa aithũririe itho ya Akani nyũmba ya Isiraeli rĩrĩa yaninagwo.
Amen. Wapigieni makofi mazuri. Asanteni sana, Mungu wetu awabariki. Sasa ushers mtawaekea pale nyuma, wakitoka ibada watafute gari ama wasaidiwe na Kim awapelekee kwao. Ũngĩhutio no ũmakuĩre na van ya kanitha ũmatwarĩre nginya kwao. Amen. Najua masaa yetu yamesonga, lakini mtanikubalia tu kwa dakika hizi 5 zinakuja. Tuna familia mbili ambazo zimekuja kurudisha shukurani, na familia ya kwanza ni familia ya kina Botop, na ninaona tuko na baba yake hapa, tumpigie makofi mazuri. Retired Reverend Njuguna, kujeni hapa, familia ya kina Botop, njooni hapa mshukuru, alafu tuwaombee neema. Na mnakumbuka tukiwa kwa mazishi nilisema baba ya Botop anapenda kuimba, na nikamwambia akuje kule studio yetu huko chini, na nikaambia Jeroge arekod baba ya Botop hizo nyimbo, ndio baba ya Botop hiyo kitu imweke Mundu mukuru endaga kaundu karia endete agateithĩrĩrio nigetha akaigua e muoyo. Kwa hivyo familia yote ya kina Botop, kujeni hapa. Tunajua mlikuwa na kipindi cha kumuomboleza mama yenu, mke wa retired Reverend Njuguna, na sasa naona mko na amani, mzee ako na nguvu, na mzee alikuja na akaimba na nĩekũhutia ibungo igĩrĩ, nĩ arainire mũthee Akona nyĩmbo magana kĩ 600 and ena nyĩmbo kĩndũ 616 na Njoroge nĩ aramũrekondeire. Naye Hiram ambiwe amtolee video, si ndio? Unasikia wewe Botop, wewe mnakuwa na Hiram na nyinyi mko na kamera zetu, muende mchukue baba wimbo moja, aimbe pale arekodi. Sasa hii ni familia ya kina Botop, na nafikiria ni vizuri mzee abonegere mzee atugeithio no konde ndaragia muno ri. Mzee tusalimie tu, salimia kanisa baba. Salimia kanisa. Akisha mic.
Mimi naitwa Francis Juna, mchungaji mstaafu, lakini kile mimi husema ni ya kwamba retirement hupangwa na watu, lakini mwito ni wa Mungu, na retirement haiwezi kumaliza mwito. Na kazi hii ya uimbaji nilianza 1969 na tulianza na kikundi kidogo kinaitwa Quartet huko Moffat Bible School huko Kijabe. Kulikuwa Masai moja, Kikuyu moja, yani mimi na Masai moja na Mkamba mmoja. Na wakati principal alikuwa anataka kwenda mahali, alikuwa anatuita tunaandamana na yeye. Na kwa hivyo ilianza back 1969. Na nilikuwa nimeandika nyimbo kama 200 za watu wengine. Lakini wakati nilienda retirement 2016, niliomba Mungu anipatie nyimbo 50. Na sasa kwa sasa sio 300, ni 61. Na kwa hivyo sitaki kusema mingi ambayo sijafikia, na natumaini ya kwamba zitakuja zingine nyingi.
Amen.
Na mfurahi kwa sababu ya mchungaji mwenzangu Reverend ama Bishop Ben, kwa sababu alijitolea akasema nyimbo hizo atanisaidia kuzitoa, na tayari nimetoa moja na mtaisikia. Na kwa hivyo yule ambaye na nini aiweke ili tuiweze kuendelea.
Abawine. Hutia ibuko igĩrĩ baba ĩni. Haya, leta wimbo ya mzee.
Baba wangu wa mbinguni, ninakusifu Mungu wangu kwa matendo ulitenda, umestahili sifa Bwana. Umefanya mengi Bwana wangu, wewe ni mwingi wa rehema, umefungua mlango Baba, watoto wako waingie.
Simpigie mzee makofi nyinyi. Ameweza hajaweza? Sasa hizo nyimbo Botop zikimaliza, Njoroge mkimaliza, mtolee mzee video ajionage na mnazicheza JCM TV. Ndio tupe roho ya mzee kile inataka, si ndio? Kiria mundu endete nĩ gĩtũmaga ikarakare, githĩ tiguo? Ĩĩ ni rĩu mũthee ndũgeke ũndũ ũngĩ, wĩra waku rĩu nĩ kũina. Nawe Botop nĩ ũthondekaga mitandao, ũthondekere mũthee YouTube na TikTok. Weke mũthee rĩu arigĩrĩrie wega akĩinaga. Si ameimba vizuri? Hata hizo zingine Njoroge mtoe, tutolee mzee video nigetha ngoro yake iganire. Kuna siku tulienda kwa kina Botop na mzee akatuimbia sana. Alituimbia akatuimbia mpaka yeye akachoka akalala. Nyimbo 61 twainire around 30 na tukafurahi sana. Gweciria on behalf of the family Kuja Ben ushukuru, alafu tuwaombee.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Benson Njuguna. Mi ni kijana wa Reverend na mimi ni kijana wa pili. Kunaye ambaye sisi ni twins na yeye naitwa Kim na ni yeye, mimi ni wa pili. Kwa hivyo hao wengine ni my brother and my sisters, na kuna wengine wabaki huko my cousins, sijui bwana wajakuja na ni familia kina Judges, kina Jerry wako huko. Kwanza ningetaka kushukuru Bishop Ben kwa vile umesimama na sisi wakati huo tulikuwa na msiba wa mama yetu, mlisimama na sisi before and after, kwa sababu wakati mama alikuwa hospitali mliweza kusimama na sisi na Mungu awabariki sana. Kanisa la JCM mmeguza roho zetu kwa sababu wakati wa mazishi na mipango yote ya mazishi, tukianza na chairman Mr. Tosha alitupea kikao na tulikuwa tunakutana kwake, na Mungu awabariki sana wote officials wa those committees, chairman wa committee ako hapa, treasurer Mr. Boni, Mungu awabariki sana wote, mlijitolea, Mungu awabariki sana. Kama ambavyo mmeambiwa na Bishop, Bishop alisema atasaidia our dad ku produce those songs, na Njoroge akaweza kutoa wimbo wa kwanza na tumeusikia. Alifanya kazi haraka sana. Kwa hivyo Njoroge, mahali huko, Mungu akubariki sana kwa sababu umeanza vizuri na tuko na appointment zingine. Amefanya mpango vile hizo nyimbo zitatolewa zote. Kunao timu ingine ningetaka kushukuru sana, media team. Mimi ni mmoja wa timu ya media, kwa hivyo mumesimama na sisi sana, ikiongozwa na Hiram. Hiram, Mungu awabariki sana, mliweza kuea memorial service, burial, kila kitu. Tulipewa waka ambulance, kila kitu tulikuwa JCM mlitupea. Mungu awabariki sana Bishop. Najua mmetufanyia mambo mingi, lakini hatutasema yote, lakini Mungu awabariki sana. Bill, tulikuwa na bill kubwa sana ya mama yetu, aliweza kuwa admitted hospitali, then akakuwa discharged on a Wednesday, then the following day akapelekwa hospitali akaenda ICU. Tulikuwa na bill ya karibu yote pamoja over 2 million, na mama akizikwa, hiyo bill iliweza kulipika kwa sababu ya marafiki. Nyinyi mkuwa marafiki wetu. Mungu awabariki sana sana. Asanteni.
Amen. Mimi najua hii familia walikuwa na wana shukrani nyingi sana kwa sababu niliona machozi yao, na sasa wale hawajui Botop, Botop ni huyu. Botop ni mshirika wetu hapa na mke wake ni huyu, na Botop ni mfanyikazi wa kanisa pale JCM TV, na yeye ndiye alifanya tusimame na hii familia kwa sababu ninawajua kutoka wakati Botop alikuja hapa. Sasa ni I think ni mwaka wa 6 7 hapo tumekaa na Botop na tukamtafutia bibi, tukafanya harusi huko Naivasha, na sasa unaona ako na watoto wawili. Sasa Mungu awabariki. Sisters to Botop, may God bless you. Hata your sister aliye kule Marekani pia na yeye abarikiwe. And as a family, ombi letu ni kwamba mtunze Reverend. Macho yenu, mawazo yenu yote yaelekezwe kwa huyu mzee, na tutawasaidia kumwangalia. Si unaona mimi nimeanza? Unaona sasa mpaka roho yake inafurahi. Na ataletwa aendelee kuimba aikare akĩinaga nĩ aine ndarĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ aine tondũ rĩu ndarĩgĩtwarwo mũgũnda arĩme ndarĩkwate rĩu rekei aine kĩrĩa endete arekwo arekwekwe na inyuĩ mũkamũrora mũtuanĩre. Mandĩ nĩwe ũkagũra ini Tuesday nĩ Beni agũra nyama kiro top ũguo mũkaroraga mzee na mũkainũkaga kaingĩ mũkamũrora. Amen. Kwa hivyo wamekuja kushukuru na no woe wĩre kanitha tu nĩ wega tondũ nĩ gwagĩcokio ngatho.
Mwathani agocwo kanitha. Maingĩ nĩ maugwo nĩ my brother, ciugo no ciage kũigana cia kũ express gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo na kũnyitĩrĩra kũrĩa mũranyitĩrĩire. My Lord Bishop, thank you very much. Mami aragwĩtaga itha wa Kamau, na he kaũndũ baba aranjĩrire ngĩthiĩ wĩra wakwa wa mbere Gabagara, ndacokereria wĩra, anjĩrire wakinya ũgeithie my brother. Rĩu ũtuĩkĩte nginya baba witũ mũnini, because support ĩrĩa watũheire hamwe na kanitha, it's more than support ĩrĩa mũtungatĩri angĩhe mũcirika wake. You supported us like one of us. Kanitha, Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Rĩu twĩ hamwe harĩa mũranyonaga rũcinĩ, rĩu nĩ twacokereria to JCM TV matongoretio nĩ Hiram Jared, our CEO. Madam, thank you mũno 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 mũno. Harĩa ndutaga wĩra hatinoneka ithenya, nĩ mũranyitĩrĩire mũno mũno mũno. Ngai wa muoyo mũrathime. Na rĩu twĩna kĩheo kĩngĩ harĩa ũguo ũngĩkĩamũkĩra nĩ tũgũcokia ngatho.
Amen. Tuelekeze mikono tuombee familia ya Reverend Njuguna. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tukwenda gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa family ya Reverend Njuguna, nĩ tondũ Ngai witũ rĩu nĩ ũcokete kũmacokeria hinya na ũkamacokeria thayũ, na twĩna mwĩhoko mũnene mũno Ngai atĩ gatagatĩ ga ciana ici iratigirwo nĩ maitũ nĩ ũkũmaringĩra kĩama gĩkũmariganĩrithia ruo rũrĩa maratũngĩte. Ũromarathima Mwathani, rathima Reverend Njuguna na ũraihu wa matukũ, mwĩtĩkĩrie gũtũũra nĩgetha one ciana cia ciana ciake na ciana ciake igĩka maũndũ ona gũkinyanĩria maũndũ marĩa we eriragĩria na ngoro yake. Ngai ũromũhe hinya, mateithie no marathimage no maurĩrie ime rĩa matu-inĩ nĩgetha Ngai matũre makenaga. Mahe thayũ no magwatithanie na gũtikanagĩe mũndũ ũkamamũrania, ngoro ciao ciguanagĩre tha na inyitanagĩrĩre, makiumagara na magĩcoka. Ngai ũromarathima, amũkĩra igongona rĩao rĩa ngatho iria marutĩte na ngoro ciao. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Tutaenda niipokee, alafu na Mungu awabariki. Si tuwapigie makofi wasikie vizuri. Tunapoenda kupokea, naomba familia ya kina Bishop Kimani nao wapande hapo, wakimaliza ndio niwaombee. Amen. Amen. Tunapokea kwa shukrani na Mungu wetu awabariki na mutikanage mahiũ na indo cia mũgũnda. In Jesus name. Amen. Juje. Na Jujes etaga mũthuri ũyũ mama. Yes, thank you so much. Hiyo familia, Mungu wetu awabariki. Mnaweza keti. Amen. Ũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ĩni ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia Ndakũgoca. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Mnakumbuka vizuri ya kwamba familia ya bishop wetu Bishop Kimani, he is the JCM Church Bishop in the United Kingdom. Alikuwa hapa na alikuja wakati walipatwa na msiba, na tumekuwa na wao na mke wake Reverend Elect Reverend Faith, na ambaye tutamtawaza on December. Naye Bishop Kimani tutamuinstall in December. Na kwa hivyo on behalf of the family, Bishop Kimani, njoo ushukuru, alafu ukimaliza tusalimiwe na wazazi hawa wa Faith, alafu niwaombee ndio nilete neno. Karibu sana. Let us appreciate our bishop as he comes. Amen. Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe. Hebu nionyesheni Bwana asifiwe. Amen. Washirika wetu ambao wako United Kingdom tukiongozwa na chairman wetu Paul na patron Bwana Chris, tunawashukuru sana sana sana. Mama alipofariki siku ya between Monday and Sunday and Monday asubuhi, askofu wetu Askofu Benson Kamau QBE alikuwa wa kwanza kufika kwetu nyumbani na akakuja na ambulance. Na wakati nilisikia kwamba mama ameshapelekwa Kenyatta Referral Mortuary, my mourning was over by 60%. Hiyo tu 60%. Ile ingine 40 ilikuwa tu ni nifike hapa nyumbani nione ndugu zangu na my sisters, ndio tuombe na tumalize hiyo ibada. Na between kufika hapa, our bishop and our mom Reverend Joy wametupatia wakati wao sana sana sana. In fact, kazi kubwa ni sisi sasa, sababu hata tujui tutafanya namna gani kwa hawa wachungaji wetu. They have really stood with us. They have taken us to their home country, up country in Engineer. Tumekula mpaka hata karibu niwaambie wanipeleke hospitali jana. Yaani wamenitunza sana. Let me say this, to be a member of a church, kuwa mshirika wa kanisa ni kitu ya maana sana. Mimi nimeingia tu JCM hata sijamaliza miezi 8 na tumepewa upendo mkubwa sana. Hata ningeomba hawa watu wa jamii yetu kama wangeweza, hata ikiwa hata kuwa washirika, wawe wakiwa partners katika hii kanisa, na ikiwa watakuwa washirika, why not? I want to encourage our members in United Kingdom. That is a very far country. Musikae tu bila kujihusisha na kanisa. Ikiwa hamuna kanisa, kanisa ni JCM. Mujiandikishe ndio tuweze kuwahudumia. Askofu wangu, I am so happy. Mimi sina la kusema. Tuko na zawadi kidogo hapa kama jamii, inaweza kununua goima moja na nusu. Na utuwie radhi, tungetaka kufanya makuu, lakini you know we are coming back in December. We are members of this church and we'll make sure that we stand with JCM and our friends. Mungu awabariki sana akina Mofam, mlifunga kazi zenyu zote mkaja kuzika mama yangu. I want to say this, because you buried my mother, may Jehovah bury your problems in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Wow. Thank you so much, Bishop Kimani. Bishop Kimani amesema shukrani zake, atatununulia unga, wazazi wetu watakula na watabarikiwa. Maybe Reverend Faith, you can say hi, then pass it to your dad and your mom, watusalimie.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ.
Amen.
O toguo maigua, njĩtagwo Faith Kimani, Reverend in waiting.
Na savaga kũrĩa United Kingdom na mũthuri wakwa Bishop Kimani. Ndikuongerera maũndũ maingĩ, ciugo cia kanua citingĩigana kuga nĩ thank you JCM International, JCM United Kingdom, ũrĩa mũratũnyitĩrĩire na mũra make sure maitũ witũ nĩ ahurũka wega. Mwathani amũrathime, amwĩke wega. Our Bishop, His Grace Bishop Ben QBE, Reverend Joy, our mom, Ngai amũrathime mũno. All the leaders, the Tabithas, Koi Rose, nĩ thank you nĩ kũthakaria. Mwathani wa muoyo amũrathime. Amen. Kũmũnengera aciari akwa.
Oh, Your Lordship the Bishop. Niĩ ndikũĩ nĩ kũheo kanya haha ga kwaria. Lakini nakushukuru sana kwa maana tumepata nafasi hii kuungana na familia hii ya Bishop Anthony. Na sisi pia tungetaka kusema we are part of this family, si ndio? We are part of this family. Na tumekuja hapa kusudi kurudisha shukrani kwa Bwana kwa ajili jinsi mliandamana na jamii yetu wakati tulikuwa na mlaza mama yetu akapumzike. Asante sana Bwana Bishop, unashukuru sana, na nimesema hiyo kwa niaba ya bibi yangu Mama Faith Jambi Elizabeth. I think you have also another that name, Elizabeth. Na pia kwa ajili ya watoto wangu ambao wako hapa, labda they can come across here. Kare ga nyina nĩ gwĩka gekaga atĩa? So I would not have time to introduce each one of them, but this is our family together with Faith here, and we are part of Bishop's family, and we're happy to be with them. May the Lord bless you and keep you all the time. Nashukuru sana, Your Lordship the Bishop. Asante.
Bwana asifiwe. Ndamba kũnengera mũthuri auge. Niĩ njĩtagwo Jane Wanjikũ wa Mwangi na Mwangi nĩ ũyũ. Nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiga na akanginyia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Njambi nĩ gũtũma nginyithie magũrũ makwa gũkũ. Niĩ ndĩmĩonagĩra rĩera-inĩ, na rĩu niĩ ndĩkuo na magũrũ makwa, ndĩrona tarĩ kĩroto, no nĩ ndĩramenya nĩ ũhoro wa ma. Mwathani amũrathime inyuothe na mũhoere mũthenya ũcio wa Njambi, mũthenya wa Dicemba tũgacemania tũrĩ o agima. Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Hii ni familia moja na tumeshukuru Mr. and Mrs. Boni na watoto wenu and your sisters and your brother. Na rĩu Boni no akĩigua Kimani auga ũke gũkũ. Eh? Nĩgetha ngũrorage.
Amen.
Eh? Nĩ ũgũ tageithia andũ aya maigua ũrĩa Boni aragia.
Nashukuru. Mwathani agocwo.
Amen.
Bwana asifiwe. Naitwa Boniface Ng'ang'a Kimani, ndugu yake mkubwa Anthony, na nimeokoka. Mungu awabariki.
Amen. Boni ndiye alikuwa anakaa na mama and niĩ nĩ rĩa mbere kuona mũthuri akĩrĩra. Rĩrĩa ndakinyire kwa Bishop ndakorire Boni etiranĩte hau akĩrĩra, and grieving is real. Niĩ rĩa mbere ndaiguire kĩndũ kĩragamba kumbe nĩ Boni. And Bishop and your family and your in-laws, I know your family will be strong. You'll be united. Keep holding your brother's hand and your sisters. Na Ngai witũ nĩ ekũmũteithia na ciana cianyu na mũtikarigia na gĩconoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nĩ mwakĩigua Bishop nĩ akiuga ũhoro nĩ ũgũkũ. Nĩgetha ndĩmũrorage Boni. Kĩmani aikara atekwaria ũkagera ikũmbĩ rĩa Ngai ũgakandwo kabagara igĩrĩ ũgakĩa. Ngai witũ aromũrathima. Acha tuwaombe. And also thank you for bringing us our brother. Najua ni vizuri leo nahubiri kanisa iko mpaka na Mjaluo. Ninafurahi sana. Broad based church. Sasa Mungu wetu awabariki. Acha tuwaombee. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya vile ambavyo umeponya roho Ya familia hii ya mama yetu Madalene, na Mungu wetu umewafanya vizuri kwa sababu ya kuwashikanisha kwa upendo mmoja, pia kuwakumbusha kwamba shukurani ni kitu muhimu sana. Tunaombea familia hii wakiongozwa na Boniface na askofu wetu Askofu Anthony na mke wake Faith, ya kwamba utazidi kuwaneemesha na kuwapatia kibali katika mambo wanayofanya. Watelemshie neema yako itokayo mbinguni, itakayofanya wasahau machozi waliolia. Baba wetu wa mbinguni, wapatie nafasi nyingine ya furaha sasa. Wacha sasa wapate wakati wa maharusi na graduation za watoto wao, waondolee upepo wa kifo. Wabariki, asante kwa sababu ya wazazi ambao wamekuja pamoja na wao. Tunawaombea urefu wa maisha. Asante Mungu wetu kwa sababu ya dada na ya Faith ambaye pia amejumuika hapa na mume wake. Ninamuombea neema na kibali kikubwa sana. Hata mtoto wao utamwangalia, utamponya, utamneemesha kwa sababu unampenda. Baba wetu wa mbinguni, tunaomba ya kwamba hii familia itapata wimbo mpya na ushuhuda mpya utatoka ndani yao. Shetani hatapata nafasi katika maisha yao wala kuyatenganisha. Asante kwa sababu pia ya Disemba, mipango ambayo inapangwa kwa sababu ya kumsimika askofu wetu na mke wake kazi hii. Baba wetu, tunaomba ya kwamba neema yako na kibali chako kitaenda pamoja na wao. Waongoze watokapo na warudipo na wabariki. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia tunaamini. Semeni amen. Pale tunakuwa na anointing pot, kiweza kuguza hiyo mafuta ni mzuri. Mungu wetu awabariki. You can have your seats in Jesus name. Tuwapigie makofi mazuri. Wambirwo mũtharaba-inĩ nĩguo tukona muoyo.